Ripo TV, we made it for you.
Yes, mambo vipi, mambo ni aje ladies gentlemen, karibu sana kwenye Ripo TV. Kama ndo mara ya kwanza kujoin with Ripo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. So, good news for now, tunazungumzia entertainment kwenye comedy. Tunafahamu kuwa comedy kwenye hichi kipindi imekuwa na influencer sana, au sio bana, inaangaliwa sana ukizungumzia stand up comedy, lakini comedy kwa ujumla. Tunafahamu bato nyingi sana ambazo zinazungumzwa kumzungumzia Shafii pamoja na Steve Mweusi kwamba baadhi ya misemo ambayo wanabuni au creativity ya misemo ambayo wanabuni wanasema kuwa anaibiana. So leo nikasema isiwe kesi, nikamvuta moja kati ya mchekeshaji mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii ambaye anafanya poa sana especially TikTok, anaitwa Ndutu Mmoja. Tutapiga naye story hapa kuhusiana na issue ambayo na sakata ambalo pia linaendelea kuhusiana na issue za kuibiana misemo, huwa zinatengenezwa au msemo kweli ni wa mtu. Shafii Comedian, kwa wengi ambao wamemfahamu Shafii ni mshikaji ambaye alisha kutrend pia na msemo wake fulani hivi na style ya kuchana madaftari katikati na vitu vingine kama hivyo. So tukasema isiwe kesi, tusicompare vitu sana, kwa sababu Shafii, moja kati ya interview ambayo ilifanyiwa Shafii ilidai kuwa msemo wa kuoga ambao ndo msemo pia ambayo una trend pia kwenye hichi kipindi, au sio bwana, ndo una trend kwenye hichi kipindi kwenye mitandao ya kijamii, alisema ni wakake. Lakini pia Steve Mweusi alishaposti pia baada ya kuona ile interview ya Shafii aliyosema msemo ni wakwake. Steve Mweusi aliposti na kudai kuwa Shafii aache uongo. Kwa hiyo which is which, watu wengi wakawa hawaelewi kuwa msemo ni wa Steve au ni wa Shafii. Kila reception za watu, comedian wengi sana walikuwa wanajaji issue, kila mtu alikuwa yuko base kwenye upande wake, wengine wanasema Shafii, wengine wanasema Steve Mweusi, Ndaro anasema Steve Mweusi. So nikasema so kesi, nikamvuta mchekeshaji mtazamo wake. Ndutu akatuambia mtazamo wake kuhusiana na issue ya kuibiana misemo kuwa ni wa kwake au vitu vimefanywa ni kuviboresha. Msikilize Ndutu hapo, alafu then comment kama unaona yuko sahihi ama amezingua.
Mimi naweza nikasema kwamba ni dalili mojawapo ya kuonyesha sasa kuna uhaba wa content kwa comedians au content creators sasa hivi, kwa sababu mimi nafikiri kama mtu unakuwa na content nyingi, ni ngumu sana kuanza kugombania kitu kimoja. Like kwa mfano kama mimi wakati natengeneza na trend na content yangu ya tafuta hela, ilitokea Chiefgoodlove na yeye akaanza kuifanya. Akaanza kuifanya TikTok huko akihamasisha watu kutafuta hela. So kwa mimi niliona ni cha kawaida na nilifurahi baada ya kuona kumbe naweza nika inspire na mtu kufanya kitu ninachokifanya mimi. So kitu nilichofanya nikaamua kumwacha yeye akaendelea kupambana nao, kwa sababu niliamini mimi na content nyingi, yeye hana content, huenda ile ndo ameona inamfaa zaidi. Kwa hiyo nikamwachia mimi nikaendelea na content zingine kama Mudi na hizo zingine ambazo zimetrend ambazo mnaendelea kuziona. So mtazamo wangu bwana mimi ni huo wa inapotokea watu kama hivi tunaanza kugombaniana misemo, ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba sasa content creator au baadhi ya wasanii wanaishiwa content. Ndio maana mtu anashindwa kuamini kwamba nikiachana na hii content naweza nikapata content nyingine kali. Ni hivyo tu, ni mtazamo, naweza nikawa nipo sahihi au sipo sahihi, lakini I think so, ni dalili mojawapo.